Alafu sasa ile mambo nilisikia huku mtaani kuna ati kuna story za ati ulikimbia mtu wa wenyewe.
Mtu yupi?
Ule jamaa.
Sikumkimbia.
Hebu sasa sasa nikuonyeshe. Tuchukue tu picha huku, tuweke mtandaoni. Sasa itabidi tuchukue tu video huku. Si ndio?
Mm.
Ah. Waje hiyo.
Iko sawa kabisa.
Lakini mimi sitapost. Wewe ndio atakupatia hiyo kibarua ya kuweka.
Posti leo.
Eh?
Posti leo leo.
Ah, wajua kuna ule best yake huwa anajua starehe zangu sana.
Mm. Ah, yule msambasi huyo.
Eh.
Achana naye.
Kwaje?
Niko fiti, niko poa bwana.
Niko fit. Eh.
Naona hapa ni kutulia tulia, ni aje?
Salimia wewe best yangu.
Ah, si mwazuri.
Uko poa lakini
Oh, tuko fit. Unaenda wapi?
kwa tembea tembea hivi.
Eh.
So bro, nilikuwa nataka tunaweza nana kidogo, nataka kuona kidogo.
Eh. Okay, sawa.
Eh.
Tuonane.
Usiende.
Wacha nimuone, nisikie anasema aje. Sawa. Narudi saa hii.
Siende.
Ambia haraka kuna kitu nataka kufanya.
Ah, unaona venye unaniona sasa.
Eh, nakuona.
Nimekuwa nataka kukutafuta.
Lakini usilete ile story. Unasikia? Hiyo maneno sitaki tena.
Tulia kwanza, si mimi nimekutafuta.
Okay, sawa, niambie.
Nimepatana na yule jamaa wangu, yule beshta yako.
Mgani huyo? Niko na mabeshte wengi sana.
Unajua
Eh.
wewe ni rafiki yangu na yule jamaa ni rafiki yangu.
Eh.
So mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza.
Mm. Harakisha kiasi. Kuna wana.
Unaona saa hii yule demu alikuwa wa yule jamaa.
Eh.
Sasa unajua sasa kwani kulienda aje?
Mgani huyo?
Yule demu nimekupata naye pale.
Ah. Kutoka lini?
Ah, si ati niko na ubaya ama nini.
Ni kutoka lini?
Unajua nimekupata pale na yeye sasa. Sasa sijui kwani kulienda aje.
Sasa unaniuliza kulienda aje? Yule ni rafiki yangu. Tumekuwa naye kutoka kitambo. Sasa unaanza kuniambia alikuwa rafiki yake.
Ati najua niliongea naye nikasikia fununu fununu ati ulimchukulia demu.
Mm. Aje kuambia kitu moja.
Mm?
Katika hii dunia hakuna mtu unaweza pata unasema huyu hana mtu.
Mm.
Huwa inategemea na venye utajielezea.
Ah, unajua ni sawa lakini
Sasa kama yeye alikuwa na mtu mimi sijui.
sasa shida ni unajua chenye kilitokea na huyo demu, na yule beshte yangu.
Eh. Ah, sijui.
Unajua huyo demu alipora huyo jamaa mali yake kwa nyumba.
Mm. Akapeleka wapi?
Sasa unajua mimi sijui.
Si kwangu. Mimi niko na pesa. Mimi niko na pesa yangu.
Sawa, lakini sasa unajua mimi sijui.
Eh. Eh.
Sasa sijui alipeleka kwako, lakini ukweli ni alimpora mali. Alimpora vitu zake za nyumba akaenda nazo.
Mm. Mm.
Sasa unaona zaidi wako hata juu jamaa maybe anajua, anaweza jua maybe ni wewe mlikuwa mmechora hiyo ndio.
Mm. Okay, hebu nikuulize swali. Jamaa alikuambia nilienda kwako kwa nyumba?
Hakusema hivyo.
Okay. Kuna kitu yake iko kwangu?
Mimi sijasema ziko kwako, lakini the fact that uko na demu yake na alimpora, asiwezi jua.
Eh, ni swali tu, eh. Eh. Okay.
Unajua sasa in case akaamua kufuatilia mali yake, unajua
So, kwa hivyo amekutuma ama
hajanituma, lakini unajua wewe ni best yangu, unajua ni vizuri kutunza ubest.
eh. Sasa ubeshte gani huo?
Vizuri kutunza ubest.
Ubeshte gani?
Wewe na yeye ni rafiki. Sasa akipata demu yake alimpora ni wewe uko naye, unafikiria itakuwa nini?
Ah, mimi nitajiongelelea tu vizuri. Nitajiongelelea vitu vizuri. Kwa sababu mimi sikumtoa wapi.
So
Ngoja kidogo, kuna issue kidogo hapa nataka kumalizia. Hebu kwanza elezea, kuja elezea hii maneno kidogo hapa, nasikia huyu akiongea. Hebu kwa hapa nijiongeleleshe.
Pole. Oh.
unajua nilikuwa naongea na huyu ndugu kidogo
Mhm.
kuhusu ile maneno ya najua wewe unajua kuna kitu sijakuwa nikielewa.
Maneno gani? Kama nini?
Mimi najua ulikuwa demu wa ile best yangu.
Alafu
Sasa najua umewapata wewe. Sasa kwani kuliendaje? Kwani ulimtoka?
si ati nilimtoka, nilifika wakati wake wa kuachwa.
Eh, kwa hivyo saa hii maisha mpya.
Sasa si unamuona?
Eh,
Mm.
Peleka ripoti na mapema.